Kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo, nataka kuchukua hii nafasi nikapate kuwasalimu nikiwaletea neno la siku ya leo, na naamini ya kwamba Bwana atawabariki kunipitia na kulipitia neno lake. Siku ya leo nataka kuongea juu ya kumwamini na kumngojea Mungu kwa subira. Kumwamini na kumngojea Mungu kwa subira. Daudi alisema in the book of Psalms chapter 40 and verses 1, neno ambalo linajulikana sana, akasema ya kwamba nalimngojea Bwana kwa subira, na Kiswahili kingine inasema ya kwamba nalimngojea Bwana kwa saburi. Naye Biblia inasema ya kwamba nilipomngojea akaniangalia na tena akanielekea. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba Mungu ni kama alikuwa ameangalia kwingine, lakini Daudi akaamua ya kwamba ataendelea kumngojea kwa subira mpaka wakati ufike wa Mungu kumwangalia na kumuelekea. Kumwangalia sasa ni kumpatia attention, na ni vizuri tujue ya kwamba kuna wakati tunaweza kuwa tunaomba Mungu anakaa ni kana kwamba hatupatii attention, hatuangalii, hata tukiomba hatuangalii, na tunaona ya kwamba hakuna jambo linabadilika hata tukiomba, maana Mungu hatuangalii hata tukimwomba. Na sio ati ni kukosea tumekosea, sio ati ni dhambi tumefanya, lakini hatuangalii. Wakati wa kuangaliwa haujafika. Wakati wa Mungu kukuelekea, yaani kuelekea mahali ambapo uko ni kama haujafika. Na wakati wa Daudi kuelekewa na kuangaliwa ni kama haukuwa umefika. Kwa hivyo akasema ya kwamba nalimgoja Bwana kwa subira. Wakati ambao unaona ya kwamba Mungu hakuelekei na hakuangalii, unaomba lakini ni kama ameangalia kwingine. Unaomba lakini ni kama amewaangalia watu wengine na ni kama anawaelekea watu wengine. Tafsiri ambayo ninatumia ni tafsiri ya Kikuyu. Ndio ninatumia kutafsiri na lugha ya Kiswahili. Naweza kumuomba Mungu uone ya kwamba ni kama ameangalia kwingine, ameangalia watu wengine na anawaelekea watu wengine. Lakini hata ukiona ni kama anawaangalia watu wengine, hapo ndipo unafaa umgoje kwa subira, umgoje kwa saburi, uendelee kumgoja kwa saburi. Na sio vizuri kuona kana kwamba Mungu amekushukia, na sio vizuri kuona ya kwamba kana kwamba umemkosea Mungu ati ndio hakuangalii na hakuelekei. Wewe endelea kumngojea Mungu wetu, ako na wakati wake. Kuna neno linasema ya kwamba wakati uliokubalika na likujibu. Mungu ako na wakati ambao unaitwa wakati unaokubalika, wakati sasa wako kuangaliwa, wa macho ya Bwana kukuangalia.
wa uso wa Bwana, wa kukuinulia uso wake akiwa amefurahi, kama vile mwimbaji aliimba akasema ya kwamba ndirĩra gĩthiithi ukenete. Mtu ako na wakati wake wa Mungu kumuinulia uso akiwa amefurahi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Daudi akasema ya kwamba nalimngojea Bwana kwa subira, na yeye akanigeukia, akaniangalia, akanigeukia, akakubali kuniangalia, akakubali kunielekea, yaani kuelekea upande ambao nilikuwa. Na mimi ninaona ya kwamba kuna watu wengine ambao wamekuwa wakimuomba Mungu, lakini wanaona ya kana kwamba Mungu amewaacha. Na niliwaambia ya kwamba mtu anaweza fika hapo aone kana kwamba Mungu amemuacha wakati hamuelekei, kama vile ambavyo neno linasema in the book of Isaiah chapter 49 and verses 14 and 15. Mungu akasema ya kwamba bali Israeli alisema ya kwamba Mungu ameniacha. Sayuni alisema Mungu ameniacha, hanielekei. Naye Mungu akasema ya kwamba mwanamke anaweza kusahau mtoto wake ambaye amezaa, wala asimwelekee. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema ya kwamba hao wanaweza sahau, lakini mimi sitakusahau. Kwa hivyo hata wakati ambao unaona kana kwamba Mungu hakuangalii na hakuelekei, mtu wa Mungu, nataka nikwambia kwamba Mungu hajakusahau. Wakati wako ukifika, Mungu atakuangalia na atakuelekea. Na inawezekana hata wakati ambao atakuangalia na atakuelekea, hata hautakuwa ukiomba hayo maombi mengi. Ni wakati wa Mungu tu utakuwa utafika. Kuna wakati Mungu alisema akiwanenea Waisraeli, akawaambia in the book of Isaiah chapter 60 and verses 22, akawaambia mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari. Mimi Bwana nitayatimiza hayo wakati wake. Si unaona kuna ahadi waliahidiwa kuhusu vile ambavyo Mungu atawainua. Akasema ya kwamba mdogo wenu atakuwa kama watu elfu na yule mnyonge, Mungu akasema ya kwamba mnyonge atakuwa taifa hodari. Mnyonge atakuwa kama taifa hodari, yule mnyonge kabisa ndani ya Israeli. Mungu akawaahidi ya kwamba atakuwa kama taifa hodari, lakini Mungu akasema ya kwamba mstari huo wa kumalizia, mimi Bwana nitayatimiza hayo wakati wake. Mimi Bwana nitayatimiza hayo wakati wake. Na unajua Bible inasema in the book of Ecclesiastes ya kwamba kila jambo lina wakati wake. Na mimi nataka niwaambie kwamba hata maombi, kila ombi liko na wakati wake wa kujibiwa. Sasa Mungu akasema ya kwamba mimi nitafanya hayo kwa wakati wake. Na kama wakati wa jambo haujafika, hata ukifunga siku 40, hilo jambo haliwezi tendeka kama wakati wa jambo wa kutimiziwa jambo wa kutimiziwa ahadi haujafika. Kama Ibrahimu rafiki wa Mungu, wakati wa kupewa mtoto kabla haujafika. Na unajua vile Abrahamu alikuwa amependwa na Mungu, na Mungu hakumtimizia, hakumpatia mtoto mpaka wakati ambao wakati ulifika. Kwa hivyo Mungu akasema mimi nitafanya hayo kwa wakati wake. Kwa hivyo mimi nataka nikwambie, Hilo jambo ambalo umeliombea hii Januari, Mungu atafanya akatakutimizia kwa wakati wake. Hilo jambo liko na wakati wake. Endelea kuomba, kaa kwenye maombi na usichoke, usichoke na usione kana kwamba Mungu hakujibu na usione kana kwamba Mungu hakusikii. Ngai nĩ arakũigua, lakini kila ombi linakuaga na wakati wake, kila jambo linakuaga na wakati wake. Na Bible inasema kwenye hiyo Ecclesiastes, Mhubiri huo mlango wa 3 na mstari wa 11, Bible inasema ya kwamba he makes everything beautiful in its time. Ati amefanya kila kitu kiwe kizuri, kiwe kimerembeka kwa wakati wake. Kwa hivyo kitu kikija kabla ya wakati wake hakikuwagi kizuri, hakikuwagi kimerebeka. Yeye amekifanya kila kitu kiwe kizuri kwa wakati wake. Kwa hivyo ngojea wakati wa jambo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona haujatimiziwa jambo, mimi huwa ninakwambia ya kwamba Mungu hana dustbin ambayo anaweza kuweka maombi ya watakatifu wake, ya watu wake. Ukiona haijajibiwa, ni wakati haujafika, ni wakati wa haujafika. Na ukiona watu wamejibiwa maombi, ni wakati ulifika, hao watu wakajibiwa yale ambayo walikuwa wanaomba. Kwa hivyo hata wewe ngojea wakati wako, ngojea wakati wa hilo jambo ambalo unaliombea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Daudi akaendelea kusema ya kwamba nalimngoja Bwana kwa subira, akaniinamia, akakisikia kilio changu. Hiyo ni kusema ya kwamba akaniinamia, akiinamĩrĩra ũguo athikĩrĩrie, akainama hivi anisikize. Na Bible inasema ya kwamba akakisikia kilio changu. Kwa hivyo hata kuna wakati kabla ya wakati kufika, kama wakati haujafika, hata ukilia kilio chako kinakaa kana kwamba hakisikiwi na Mungu. Wewe unalia, lakini ukirudi nyumbani unakuta ya kwamba hakuna jambo limebadilika. Kuna wakati wa Mungu kukuinamia na kukisikiliza kilio chako. Nĩ kũrĩ ihinda rĩa Ngai rĩa kũinamĩrĩra ũguo agagũtegera gũtũ na akaigua kĩrĩro gĩaku. Kwa hivyo wewe ambaye unamlilia Mungu, usiache kulilia Mungu. Kuna wakati wa Mungu wa kukuinamia na kukisikiliza kilio chako ambacho umeomba. Kuna wakati nilikuwa ninakunenea juu ya umuhimu wa kumlilia Mungu, lakini kama wakati wa jambo haujafika, hata ukilia kiasi gani, hilo jambo haliwezi timia. Wakati wa Hana ndio ulifika wa kupata mtoto, kilio chake kikasikika, na alikuwa amelialia, alikuwa amelia sana mpaka akakosa nguvu za kulia. Na hapo ndipo Mungu alikuja, hapo ndipo Mungu alisikia kilio chake. Kwa hivyo hata wewe ni vizuri ujue ya kwamba wakati wa Mungu kusikia kilio chako utafika. Waisraeli ni wakati ulifika, Mungu akasikia kilio chao. In the book of Exodus chapter 3 and verse 7, akamtuma Musa akamwambia ya kwamba enenda ukawakomboe Waisraeli, maana nimekisikia kilio chao na nimeona shida zao na nimekisikia kilio chao ambacho wananililia. Ni wakati wa Mungu ulifika wa kukitegea na kukisikia kilio chao. Watu ambao walikuwa Sodoma na Gomora wazuri, ni kilio chao kilipanda kikamfikia Mungu, na wakati ukafika Mungu akategea na akasikia kilio chao, na alipokisikia kilio chao akachukua hatua, akainuka, akafanya jambo. Kwa hivyo wakati wa Mungu ukifika wa kukisikia kilio chako, ni lazima akuje. Kwa hivyo endelea kumwamini Mungu na uendelee kumngojea kwa subira, kwa saburi. Bible inasema mstari wa pili in the book of Psalms chapter 40, akanipandisha toka shimo la uharibifu. Unajua kuna mashimo ambayo huwa tunashibiwa mbele zetu, na hata kuna mashimo ambayo tunaweza kuwa ndani yake ambayo yanaweza kutuharibu, ambayo yanaitwa mashimo ya uharibifu. Unasikia ya kwamba ni kama uko shimo la uharibifu, shimo la kukuharibu, na unajaribu kujitoa, unashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Bible inasema ya kwamba hili shimo ambalo Daudi alipandishwa, alitolewa, lilikuwa na udogo wa utelezi. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba akijaribu kutoka lile shimo alikuwa anateleza, anarudi ndani, maana wakati wa Mungu haukuwa umefika wa kutolewa. Lakini akamngojea Bwana kwa saburi. Mungu akamsikia, Mungu akamwangalia, akamwelekea, akakubali kukisikia kilio chake, akampandisha toka shimo la uharibifu, toka udogo wa utelezi. Na Bible inasema ya kwamba akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Akamchukua Daudi mtumishi wake, akasimamisha miguu yake mwambani, akasimamisha miguu yake mwambani. Unajua, ukiwa kwenye shimo utolewe usimamishwe kwenye mwamba, hiyo ni kusema ya kwamba kwenye mwamba hauwezi isha. Na Bible inasema ya kwamba akaziimarisha hatua zangu, mikinyire yakwa akimirumia, akaziimarisha hatua zangu. Unajua hatua za mtu zikiimarishwa, huyo mtu hawezi ondoshwa. Na mimi nakuombea katika jina la Yesu, kwenye hiyo kazi ambayo umeandikwa, Mungu aimarishe hatua zako. Ngai arũmie mĩkinyĩre yaku wĩra-inĩ ũcio. Ngai arũmie mĩkinyĩre yaku kĩhiko-inĩ kĩu. Ngai arũmie mĩkinyĩre yaku biacara-inĩ ĩyo. Usitetemeshwe, maana hatua zako zimeimarishwa. Mĩkinyĩre yaku nĩ mĩrũmie. You are not weak there. Nginya kĩgongona-inĩ kĩu, Ngai arũmie mĩkinyĩre yaku. Mungu aimarishe hatua zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu, wakati wa Mungu ukifika, huwa anaimarisha hatua za mtu. Unakuta ya kwamba huyo mtu anajaribu kuondolewa mahali ambapo amesimamishwa na Mungu, mahali ambapo amewekelewa na Mungu. Watu wanajaribu kumuondoa, lakini haondoki, maana hatua zake zimeimarishwa. Makinya maku nĩ marũmie ũtungata-inĩ ũcio, ndũngĩeherio raithi tondũ mĩkinyĩre yaku nĩ mĩrũmie. Niĩ ndakũhoera Ngai arũmie mĩkinyĩre yaku harĩa akũigĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona wathiĩrwo na ũiguĩrwo ũiru, matikahote gũgũthengia hau tondũ mĩkinyĩre yaku nĩ mĩrũmie. Bwana Yesu asifiwe. Nampenda Mungu maana akikuwekelea mahali huwa anaimarisha hatua zako. Bible inasema mstari wa 3, akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndio sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumaini Bwana. Bible inasema ya kwamba Mungu akatia wimbo mpya ndani ya kinywa changu. Wakati wa Mungu ukifika, Mungu huwa anatia wimbo mpya ndani ya kinywa chako, anaweka ushuhuda mpya, unaanza kushuhudia, unasema ya kwamba unaona, mimi mnaona Kuna wakati nilikuwa kwenye shimo, kuna wakati nilikuwa hata sikuwa ninaweza kujilipia nyumba, hata sikuwa ninaweza kujipatia chakula. Watoto wangu mara nyingi walikuwa wanafukuzwa shule. Mimi ambaye mmeona nilikuwa ninafungiwa nyumba, na sasa ni mimi nimejenga kwangu. Sasa ni mimi nimefika mahali ambapo niko. Naomba Mungu atie wimbo mpya ndani ya kinywa chako katika jina la Yesu, na wengi waone maisha yako, waone mahali ambapo utawekelewa na Mungu, wamuogope Mungu. Atĩ aingĩ nĩ marĩonaga ũguo magetigĩra Ngai na maitĩke kũgoca Ngai. Wamshukuru Mungu, wamwambie ya kwamba angĩkorwo Ngai nĩ warutire ng'ania hana, angĩkorwo Ngai nĩ wokĩire ng'ania, ma we nĩwe Ngai, we nĩwe ũbatiĩ gũtũrĩrwo. Angĩkorwo nĩ wagarũranirie mũtũrĩre wa ng'ania, niĩ nĩ ndahoya Ngai agũkinyie hau. Na ili ufike hapo ni lazima umwamini Mungu na umngojee kwa saburi, umngojee kwa subira. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu akimngojea Mungu kwa subira na aashe kiberebere tu, ndukagage, ndukagage, weterera Ngai o harĩa ũrĩ. Ngai nĩoĩ harĩa ũkoragwo. Mungu anajua mahali unakuaga. Mngojee Mungu hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Usione kana kwamba ni pasta wako hana nguvu za kukuombea. Ni wakati wako haujafika, ni wakati wako wa kutolewa mahali huko ndio haujafika. Unajua mtu akiwa na shida ya kuongojea huwa anatoka hapa, anatoka pale, anatoka pale, hapa anaenda pale, maana ako na shida ya kugojea, ako na shida ya kugojea Mungu. Sasa anaona hapa ndipo hapana nguvu, anaenda pale, anaona hapo hapana nguvu, anaenda pale, unaona hapa pale hatimiziwi, anaenda pale, na pengine ni wakati haujafika wa kutimiziwa. Wewe ngojea Bwana na ungojee kwa saburi na umwamini. Wakati wako ukifika, Mungu anajua mahali uko na atakukuta hapo na atakutimizia maombi yako katika jina la Yesu. Kwa hivyo Bwana awabariki sana. Ni mimi wako Overseer Elias Gitonga wa kanisa la CFF Wiyumiririe, na nimekukaribisha hapa tusome pamoja. God bless you, God bless you.